Parole. Na kushukuru sana, na shukuru wale ambao wamekuja kukuja tu support ile ambayo tuko nafanya. Nasema Mungu awabariki sana. Oh, background ya One For Us tulianja na tumefaa miaka 3. Mwi miaka 3 tumeweza kufungua, tulianja kwa na studio ambao wanaita 64 na waza wasanii wa hapa Mukere na wengine wengine wa kutoka pembeni pembeni wanajua hiyo studio. Kwa sasa haiko hapa, tumepeleka Kampala juu tuweze kusupport huko Kampala, tufungule ingine extension ya One For Us Kampala. Mwi miaka 3 tumefaa ingine kitu, tumefungua masomo ya music ambayo inaitwa Evoculture. Evoculture ni masomo ambayo iko nasaidia wajene wale ambao wanapenda kujifunza music na kukuwa walimu wakuwe wa professional. Puisque senye tuliona kwamba hapa kuko watu ambao wanapenda imba, wanapenda music, tukarefreshir kwa mbali, tukasema hawa tunapaswa fanya nini? Kunakuwa mtu ambaye anajua imba, me hajue muziki ni nini, anajua tu vocal, anatumikisha tu vocal. Tukaona atufungule masomo yenye itasaidia mtu hata ukitoka hapa ukienda fasi zingine utajipata tu haraka. Mwe mwaka tulipima fungua ingine masomo yenye ya education.
One for Us vraiment bako nafanya kazi ya maana sana. Balianza ku 2022, miaka 3, lakini bashafanya vitu vya mingi sana, na mwa ile miaka 3 basha saidia bajene au moins 250 bajene wenyewe bashasaidia ku One for Us, na sasa bako ba artiste musicien ba mingi wako Kampala, wengine wako Kinshasa, wengine wako Kenya, na wenye wako Kenya washaweza create wengine One for Us Kenya. So ukifika Kenya utapata One for Us, Kongo utaipata, Uganda utaipata. Na tunapenda mwai ingine iishe na tushasaidia pengine wajene, kila mtu ajipate mkila kwetu. So merci beaucoup Papa John, merci beaucoup. Programu ya kufuata ni kuongelea juu ya One for Us Band na Music Village. Nilipenda vice directeur wa One for Us Daniel Dalsenyo, kwenye huko uingie. Merci beaucoup Dalsenyo, karibu, tunafurahi kwa presence yako. So ule njo su directeur, kama uone Papa John unaona Dalsenyo Jonal ama Daniel. So ule ataweza kutuongelesha juu ya Music Village na One for Us Band na system gisi tunasomaka. Yes, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko mu prière quand même, tuko mu show ya bien. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa majina basha nitambulisha, mimi ndio banaita Dalsenyo. Dalsenyo Jonal ni jina ya muziki. Najua kwa wanafunzi yetu peut-être mtasikia watadefendre juu ya Dalsenyo pale, msishangale, haiko ni jina ya muziki. En fait, niko vice president wa masomo yetu hapa ku Eco Culture na tunasimamia muziki juu ya Music Village. Na kama niko sai hapa niko natafuta expliquer tena juu ya Music Village. Mais balikuwa tena année passée tena mimi ndio niliexpliquer hapa le 25 juu ya Music Village tena. Music Village ni cadre ya banafunzi ba One for Us benye balimalizaka masomo kisha bakaingiaka wakasema kama il faut baone koma eske kupitia miziki yabo banapashwa fa nini kusaidia batu. Sasa bakaamwaka kama bakasema ile Music Village mu Kiswahili wanasema seme muziki kama msaada kwa maisha ya watu wasiojiweza. Bakakrea kele ile programu yao, ile kikundi yao, bakasema ile kundi itakuwa nakuwa ndani ya bamambre, batakuwa nakuwa ni bale wenye balimaliza masomo kisha sasa après kuba graduate, like leo sisi tunataka graduate batu, unajiunga mwa ile kikundi, unatumikisha sasa power yako na uwezo yako juu ya kusaidia, maana nguvu zako zote juu ya kuwa nasaidia bayatima na bajane, maana wasiojiweza en general. Ndio bakaipatiaka jina Music Village. Kisha ile Music Village mukatoka tena groupe ya Village Band. Ile ni ya ni groupe sasa ya ba artiste be balimaliza masomo Wakaungana wakasema Music Believe organisation yenye inasapoti bayatima na bajane, donc wasiojiweza bote. Kisha sasa ile organisation iko na baimbaji be banatoka mule mule, be banafanyaka maconcert, banafanya nini, ukiona wanaandika concert kisha wanaandika Music Believe, maanake msaada yote itapatikana mule, basapoti batasapoti ile ba mabillets zitauziwa, ile pesa yote inakuwa collectionnée, tunatembelea wasiojiweza, tunaenda bakongelesha. Sijui kama tuko pamoja, kama unaweza tupigia mikono juu ni initiative ya bien. Baartiste ya leo kwa bako nafanya maisha yao, napata pesa anatia kuposhe yake. Tandis que shie tukaamua kusema tucréer muziki juu ya kupata ile something tunapaswa kuwa napata juu ya pesa, juu ya support yoyote ile, juu tuende saidia bajane, bayatima, balemavu, en général basiojiweza. Ndio maana tukasema miziki kama vile msaada kwa maisha ya wale wasiojiweza. Njo briefing yetu hii ya Music Believe. Sijui kama uko questionnaire, kama kuna questionnaire njo yote. Bananiambia niexplique pia juu ya masomo yetu sisi tunasomaka pale. Masomo yetu kama mtaona hapa ni iko degré terminal penye balimaliza programu ya masomo. Na programu ya masomo tunaanza na level ya kwanza, tunamaliza level ya kwanza tunaingia level ya pili, tunamaliza na level ya pili tunaingia kwa ya tatu. So namaliza ile level ya tatu, tunafanyaka nini? Tunakuyaka tunaba graduate, tunawapatia macheti zenye fasi yote kwa utaenda, kama uko mwanamuziki watakukubali na utaonesha kazi yenye unafanyaka. Na nyuma ya pale kunakuwa programu inachomokaka, tukishamaliza wapatie ile macheti kupitia uwezo sasa yenye tulishafanya na contribution ya watu, support ya watu, tunawafanyiziaka sasa concert, tunabalance hapa sasa, kila mtu anakuya mbele, tunamtoshia makaliko zake, anatafuta watu, tunamlance carrière sasa pale inakuwa ndio cadeau ya mwisho besoin na baofiraka bake, tunabalance, tunabatia mstudio, banamaliza. Après kumaliza banaanza sasa carrière yao. Kisha sasa ile level ya kwanza banasomaka hapo miezi 4, level ya kwanza. Level ya pili tena banafanya miezi 4. Level ya tatu banafanya tena miezi 4 banamaliza. Donc inataka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4, mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 8, mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12. Sasa vile leo hii banamaliza, banapatia certificat zao pale zinawakatikia kama banamaliza, banapaswa kuwa balimu fasi kote kule wanapaswa enda, banapaswa kuwa capable ya kufundisha muziki na kuimba. Na kuanza tunataka na programu ya kuwakele wanafunzi vile na vile, nadhani kumwisho tungaliki tutatangaza. Merci beaucoup.